Kazi ya kwanza, Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako ili umsikie na ili umsikie. Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako ili umsikie na umuombe. Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako. Mungu anajifunua kwako. Bwana asifiwe. Nani ana kanga hapa? Kanga alafu tumfunike alafu tumfunue. Roho Mtakatifu anamfunua. Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Mungu, ndiye anayelifunua neno la Mungu. Unapookoka unakuwa hujui vitu vingi, hujui siri nyingi za ufalme. Bwana asifiwe. Hujui kuna maombi haya, kuna maombi haya, kuna maombi haya, kuna maombi haya, kuna sadaka hizi, kuna sadaka. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anamfunua Mungu. Haleluya. Si useme amina. Useme tena amina. Unamwona Mungu kwa wazi. Unafahamu mambo ya Mungu, unayapenda, unapenda kanisa, unapenda madhabahu, unapenda. Hujai kuona watu wanamaliza miaka miwili hata kwa mchungaji hapajui. Miaka miwili hata mama mchungaji hajawahi kumpelekea kitenge. Hawezi. Na si kwamba hana hela, hanazo, ila roho mbaya, sababu hana Roho Mtakatifu. Wewe anakusemesha kwenye nini? Kupeleka watoto wako hata shule tu. Hawezi kujali madhabahu. Hawezi kupenda nyumbani. Hawezi kumpenda babake wa kiroho. Roho Mtakatifu ndiye anayefunua siri za ufalme. Kanisa lina siri zake. Wana wa Mungu wana siri zake. Tuseme haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Roho Mtakatifu, zifahamu kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako. Roho Mtakatifu anamfunua Mungu kwako. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Maandiko yanasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayefunua mafumbo, vitu vya siri, vitu vilivyofichwa, mitego ya kichawi. Mtu yeyote mwenye Roho Mtakatifu hawezi kuogopa mchawi. Hujawahi kuona kanisani? Na hapa tutaomba hapa. Washangaa mtu ana mapepo kanisani. Hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, giza ni giza na nuru ni nini? Ni nuru. Baada hapo ananena, sio kunena kwa roho, sio kunena kwa roho. Ukiona mtu ananena hapa, ananena kugombana na watu. Anagombana na watu, anapigana na watu. Huyo ana roho mchafu. Sababu kuna roho chafu. Kuna roho mtaka vitu. Kuna roho mtaka mali. Kuna roho mtaka madaraka. Kuna roho mtaka cheo. Akikosa cheo haonekani. Na naja kwa mchungaji Kimori na kurudisha huko. Rudi kwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayefunua mambo ya Mungu. Tunapoenda chuoni kusoma kule teolojia, tunajifunza vitu vingi. Lakini hivyo vinatusaidia kuchanganya na roho. Sababu ukiving'ang'ania hivi vinakumaliza. Mafundisho tunayofundishwa kule yanakuua, yanakumaliza, yanakuchinja. Lazima ujue sasa kwamba kona hii namhitaji Roho. Chuoni hawafundishi kutabiri. Nakwambia tu hivi, vitabu vya Pentateuch, sijui vitabu gani, vitabu ni vingi tunaandika usiku kucha. Na baada ya hapo sasa tunakuja kukuwekea mikono. Kinachoanza kwanza ni huduma ndani, mikono inafuata. Haianzi mikono kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaheshimu taratibu za dhehebu. Tunaheshimu na tunapenda.
Ndosi, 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 ana siri kwenye huduma. Kila hatua ina siri yake. Biashara ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema nimewaficha wenye hekima, nimewafunulia watoto. Ni siri. Kumjua Mungu ni siri. Ndio maana uko hapa, haleluya. Ndio maana uko hapa, haleluya. Makanisa yako mengi, lakini Mungu amekupa baba mzuri hapa, haleluya. Uko hapa kwa sababu kuna siri. Mwambie rafiki yako hapa pana siri. Mwambie hapa pana siri. Mwambie kanisani pana siri. Kumjua Roho Mtakatifu ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kushinda changamoto, kushinda udhaifu, kushinda majaribu. Tutaangalia kesho hiyo. Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kushinda changamoto. Kazi ya Roho Mtakatifu kwako au kwangu, ndiye anayekusaidia, ndiye anayekupa nguvu za kushinda changamoto, kushinda udhaifu, kushinda majaribu. Hakuna asiyejaribiwa. Yesu alijaribiwa, lakini unashindaje sasa? Unashindaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kushinda. Shinda na zaidi ya kushinda. Napita kwenye changamoto lakini bado ni mshindi. Watu wanakuona kanisani, huna hela lakini bado umeshinda kutokukaa nyumbani, huko hapa kanisani. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa nguvu. Watu wanakusema vibaya, wewe unajipendekeza, wewe kila siku kanisani, umeshinda maneno yao, huko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapa. Mama, unajua ni mchawi, mtu mwenye Roho Mtakatifu ana mwali wa moto kichwani kwake. Hapo. Ana mwali. Mchawi ndiye anayeona huo mwali wa moto. Anajua, wewe ni mchawi kuliko sisi. Yaani anaona, anapoona ule moto, yeye anafikiri ni uchawi, kumbe ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni moto. Unapotembea namna hii, moto, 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 moto. Haleluya.